Ambao unatazama masaa haya, nataka nikuonyeshe ukombozi ni kitu gani. Ukombozi ni mtu ambaye amekuwa akiandamwa na roho za mapepo au majini, na mtu yule anaweza kukaa ama kuishi bila kujua ama kujielewa. Lakini wakati anapokuwa utapata maombi, utakuta kuna utenganisho baina ya mwili na roho, ambapo mtu yule atakuwa haelewi mambo anayofanya ama kitu gani ambayo anatenda. Kama kwa mfano, hebu angalia hapa sasa kanisani, ama angalia vile maombi yanavyoendelea hapa.
Haya, wamekamatwa ndio hawa. Wanapiga vizuri, wewe saidia yeye vizuri. Saidia wewe vizuri, kamata yeye vizuri. Wale haya wewe kamata huyo, kamata. Amekamata huyo, kamata wewe vizuri. Kamata yeye, kamata. Hapana chini yeye, kamata yeye. Nasema kamata, kamata huyo, kamata. Kamata. Ndio sasa, kamata, kamata. Kila uchawi, majini, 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 majini. Ndio huyo, kamata. Huko kamata. Endelea, endelea. Kamata, kamata, kamata. Saidia huyo, saidia wewe. Wana kama saidia. Saidia wewe, saidia. Unafanyaje? Wewe saidia hao. Nimesema saidia. Saidia haraka. Saidia haraka na huyo. Saidia huyo haraka. Usimwache, usimwache. Wanakamata hata huyo. Saidia haraka. Raba baba baba seketa. Rika yanda katala baba saya. Rikita, saidia haraka wewe. Saidia vizuri wewe. Saidia haraka kinomana. Kinomana, saidia haraka. Saidia wewe haraka. Nasema saidia haraka.
Kweli umeangalia. So ile ni ukombozi. Mtu yule waga anajaa nguvu tofauti na zile ambazo zilivyo. Kama kwa mfano mtu anapokuwa amebadilika akili au mwendawazimu, mtu yule waga hajielewi ama mtu yule hajitambui. Waga anakaa katika kungana mpaka wengine wanafungwa kamba. Kwa sababu kuna roho ama kuna mtu wa pili ama hata watatu anaweza kuwa na 90 demons ama kadhalika. So katika ndoa au katika mahusiano au katika maisha ya mwanadamu, waga mtu anakuwa na mikosi au visirani ama tuseme ameandamana na laana ama kuna madhabahu. Ni maroho ambayo yasionekana kwa macho. Mtu anaweza onekana kwa sawa ama salama akivaa nguo, hata na mwili mzuri, lakini kuna vitu vingine waga vinampitia pasipo kuvifahamu. Ndio maana wengine wakilala usiku huoteshwa ndoto mbaya. Wengine anaoteshwa ndoto za watu waliokufa. Wengine waunyongo hata na usiku. Sasa mtu ambaye ananyonga usiku hata kumpeleka hospitalini kwa daktari, hakuna tibabu ama hakuna kipimo cha kuweza kujua ana majini. Hakuna kipimo cha kuweza kujua kwamba huwa anaoteshwa ndoto mbaya. Mambo yale ni mambo ya kiroho ambao mtumishi wa Mungu ndio huwa ana nafasi ama na uwezo kwenda kufanya ukaguzi, tunaitaga spiritual check up. Au katika ulimwengu wa kiroho mtu yule huwa anahitaji ukombozi, kutenganishwa. Before wewe uwe tajiri au uwe maskini, kuna spirit huwa inakuunganisha na utajiri au kuna spirit inakuunganisha na umaskini. Sasa mtumishi wa Mungu yule amepewa kibali cha unabii au cha kutazama, anaweza kujua kwamba kuna mikosi na kuandama, na hii mikosi inaweza tokana na katika familia au uganga au uchawi au hata mdomo wa watu au hata mwingine wewe mwenyewe kujisemea. Sasa unahitajika mtu kama yule, kama kwa mfano mtu akiolewa anatoka katika ndoa, anapata mtu mwingine, ndoa inakatika, huwa ni spirit. Kuna madhabahu yameinuka kwake, kwa hivyo lazima atenganishwe. Kuna mtu ambaye pengine akioa mke anakimbia, au akipata mimba, mimba inatoka, inaharibika. Sasa mtu yule anatakana kwamba apate ukombozi, na mtumishi wa Mungu anaelewa na ametumiwa na Mungu kwa upande huu. Maanake kweli madaktari ni wengi, lakini kuna daktari wa macho, kuna daktari wa mfupa, daktari wa ngozi, vile vile kama ofisi ya utumishi wa Mungu yuko mwalimu, yuko mhubiri, yuko nabii. Sasa yategemea na wewe shida yako unampatia mtumishi yupi akushughulikie. Maana wachungaji wote ni wote wengi, wachungaji tuko wengi na wote wanatumika na wanatumia jina la Yesu. Na hata wengine wanaomba, wengine hata wanahubiri. Lakini sasa tukuje kwa ajili ya ile karama ama utendaji kazi. Unasikia mtu ana kipawa cha uponyaji. Unasikia huyu mtu ana kipawa fulani. Sasa nataka nikueleze, tazama hii ya pili vile ambavyo anafanyia ukombozi. Huyu ni dada, ukombozi unafanyika.
Sasa nguvu ndio hizo. Mapambano, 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 mapambano. Saidia mapambano ndio haya. Mapambano ndio haya. Mapambano saidia na wewe. Mapambano saidia watu wanne, watano saidia. Haya ni mapambano. Haya ni mapambano. Isiyo kawaida. Haya ni mapambano. Saidia, saidia. Sema fire.
Ukombozi, tazama mtu yule kazi zake kwa zimeharibika au maisha yake yamekuwa mabaya, lakini tazama sasa vile anavyoshuhudia. Anashuhudia ushuhuda wa baraka, ushuhuda wa nguvu, ushuhuda ambao ukiusikia hata wewe utakuletea wewe matumaini. Kama angalia mambo yako kazini kwa imeharibika, mambo yako hayafanyiki, haendelee, yamekwama, stagnation spirit. Lakini baada ya kufanyiwa ukombozi ama kuombewa, Mungu alimsaidia na ndio ushuhuda. Twende kanisani usikie ushuhuda wake.
Ile huduma tumekuwa nazo wiki hii ambayo inaisha leo.
Amen.
Ijumaa iliyopita, hata nikija Jumapili hapa ilikuwa kazini mambo yangu yameharibika kabisa, yani nimekwama kabisa.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu kupitia kwa ile huduma ambazo tumekuwa nazo Wiki hii ambayo inaisha leo, mambo yangu yamenyooka.
Amen. Amen. Amen.
Yale matatizo nilikuwa nayo kazini hayako tena.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo kila mmoja wenu ambaye yuko hapa, tarajia jambo jema hata siku ya leo kutoka kwa Mungu. Tukumbuke Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6, kwa kila jambo kwa kuomba na kusali, wacha matatizo yako, matakwa yako yakajulikane kwa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Bwana sana. Wale walimwona mtoto huyu, hata hizi nywele kuko zimeshikamana kwa sababu ya usaa. Mtoto vile amebebwa hivi, nakumbuka alivyoletwa alikuwa yualia, maana usaa unauma. Maana uhai katika jina la Yesu Kristo, kama vile alivyokuja akiwa anatoka usaa, alikuja akiwa hawezi, alikuja akiwa analia. Leo Bwana amekuja kama ushuhuda ya kwamba Bwana unamtengeneza, ya kwamba Bwana unamponya. Nami na hapa. Nisaidie kuinua hiyo miguu. Nisaidie kuinua. Nisaidie Sylvester. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo nimenena ushindi kwa miguu na nikanena baraka. Nimenena uzima katika jina la Yesu. Kila roho zote nimezifunika kwa damu ya Yesu ambazo zimeandamana kwa miguu, makao ya majini na mapepo, na kila roho ya uchawi, kila roho ya mizimu, chomeka, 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 chomeka.
Nzuri. Nilikuja kwa bwana mtumishi hapa akanishika mkono akasema naonyesha maadui zangu. Lakini nashukuru kuanzia hiyo wakati maadui zangu niliwaona na nilikuwa wananipigania vita vikali ambavyo siwezi. Mpaka amenitenganisha mpaka na watoto wangu. Lakini asubuhi ya leo ile adui yangu ambayo nilimuona mpiga simu nikaambiwa amekufa. Kwa hiyo ukishika maombi, shika vizuri na ushike na ushike Mungu vizuri. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ile adui yangu ninafurahi sana ile kubwa, manake alinipigania na sasa ameshinda mwenyewe, manake amekufa. Nimepigiwa simu nyumbani kaambiwa kuna mashika, sema sasa bwana mwenzake anaenda kanisani. Simu nimepata tu sasa, nashukuru Mungu. Na wewe acha Mungu abariki.
Naam, so unaona vile ushuhuda vile unafanyika. Sasa wewe ambao uko mahali hapo, ni kitu gani ambacho kimekwama ama kimeshindikana kutendeka ama kufanyika? Inaweza kuwa wewe ni mhudumu, inaweza kuwa wewe ni mchungaji, inaweza kuwa pengine ni mwanabiashara, wewe ambao unahitaji kuingia katika ndoa au mahusiano, unahitaji mtoto, kuna kitu gani ambacho kimekusumbua ama kimekufunga ama kinakutatiza katika maisha yako? Usisilie na usivunjike moyo wala kukata tamaa. Nabii Mlangoni atakuwa naomba na wewe, na Nabii Mlangoni atakuwa anashughulika na wewe. Naomba kama utakuwa unapata video hii, tafadhali nenda kwa YouTube channel yangu, ama katika YouTube channel yangu bonyeza kidule cha nyekundu hapo subscribe, ili wakati ninapokuwa naleta matokeo mapya mapya uwe mtu wa kwanza kupokea. Tusupport injili na Mungu ataenda kutusaidia na ataenda kuonekana. Vile vile unaweza kushare ama unaweza kucomment katika channel hii na tuende kubarikiwa. Nambari zote tazama katika runinga yako hizo ndio utanipigia nazo au uweze kunifikia nazo. Andika jina lako, mahitaji yako, kutoka wapi, kisha nitaweza kuomba na wewe. Lakini nataka nikuseme nini? Ukombozi ni ukombozi. Ukombozi ni mtu amekwama mahali ama amehitajika, amefungika mahali hajiwezi, lakini sasa anaweza kukombolewa kutoka katika simu fulani ama katika shimo na kutolewa na maisha yake yawe ya kawaida. Nataka nikuombee sana, Mungu akusaidie na akupe kibali na kuinue katika jina la Yesu. Maisha yako yabarikiwe ingiapo na ubarikiwe utokapo. Chochote unachokifanya kiwe kinazaa matunda katika mikono yako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ubarikiwe. Nikisema nini? Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Nakujali sana, ninakuombea na ninakupenda. Mwah. I salute you in the name of Jesus. Shalom. May God bless you. Usikose kunifuatilia katika YouTube yangu katika matokeo mbalimbali ambayo nitakuwa nikipeperusha.
Uhimidiwe, uhimidiwe Yawe, uhimidiwe kwa ukuu na wingi wa rehema zako Yawe, umejulikana kote, uhimidiwe kwa ukuu na wingi wa rehema zako Yawe, umejulikana kote, uhimidiwe.